Wizara iliamua kuanzisha au kuileta wiki hii. Lengo kuu la kuanzisha wiki hii ni kuweza kusogeza huduma kwa wananchi wazipate huduma kwa ukaribu, lakini pia lengo jingine la kuanzisha wiki hii ya ustawi wa jamii ni kuweza kuzitangaza huduma mbalimbali za ustawi wa jamii ambazo zinatolewa, kwa sababu wananchi wengi wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali ambazo hawafahamu ni mahali gani wanaweza kupata msaada. Kwa hiyo wiki hii inakuja kwa ajili ya kuendelea kutangaza huduma mbalimbali za ustawi wa jamii na ni mahali gani sahihi ambapo mwananchi anaweza kwenda kupata huduma hizo. Katika kuadhimisha wiki hii, changamoto kubwa ambayo kama wizara tumeweza kuiona, zipo nyingi, lakini mojawapo ni masuala ya malezi ya watoto, sababu tumeweza kuona namna jinsi watoto wanavyolelewa, kwa sababu wazazi wengi hasa ambao ni kuanzia miaka 18 hapa katikati, yani wale ambao wana umri wa vijana, wamekuwa wakipata changamoto katika kulea watoto. Kwa hivyo wizara imeweka hii wiki ili wale wazazi waweze kuja kupata ushauri wa namna gani wanaweza kuwalea watoto waweze kukua na kufikia utimilifu wao katika nyanja mbalimbali za katika kimaadili, kihisia, kijamii na maeneo mengine mengi mengi. Lakini pia changamoto nyingine ni afya ya akili na msaada wa kisaikolojia ambao unaona wazazi wengi lakini pia watu wengi wamekuwa wakikutwa na hiyo changamoto. Kwa hiyo wizara imeona ilete hii wiki hapa ili watu waweze kupata huo msaada wa kisaikolojia na kuweza kusaidia katika afya zao za akili.
Changamoto kubwa ambayo naiona kama mmoja wa wamiliki wa makao ambao tukishirikiana na vituo vidogo vya kulelea watoto, ule utayari au elimu kwa jamii kuhusiana na masuala mazima ya makuzi na malezi kwa watoto katika nchi yetu. Ndio maana unakuta kwamba watu wengi wanafanya mabaya, malezi na makuzi kwa watoto yamekuwa machache na vile vile elimu haijatolewa. Kwa hiyo umekuta kwamba ikibidi na sisi tualikwe ili tuweze kuchanganyika au tushirikiane na wizara ili tuweze kutoa elimu kwa jamii. Hivyo tunapenda kualika watu wengi waje hapa waweze kujifunza hayo mapungufu ambayo wanayakosa katika jamii.
Kimsingi tunafanya maadhimisho haya ikiwa ni maadhimisho ya tatu kufanyika tangu kuanzishwa kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na kama mtakumbuka vizuri, Mheshimiwa Rais wakati anaitenga wizara hii alieleza kabisa anaitenga kutoka afya ili wizara hii iweze kuwafikia wananchi kwa karibu zaidi. Kwa hiyo wizara kwa kulitambua hilo imeanzisha maadhimisho haya ya wiki ya ustawi wa jamii tangu mwaka 2023 ambapo yalifanyika Dodoma, na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Doto Biteko akimwakilisha Mheshimiwa Philip Isdor Mpango ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2024 yamefanyika katika viwanja vya Chuo cha Polisi Moshi ambako yaliazimishwa kule, lakini mwaka huu wa 25 tunafanya katika viwanja hivi vya Kijitonyama. Ni maadhimisho ambayo yanalenga kwa sehemu kubwa, kama atakavyosema mtu wa wizara, kuisogeza huduma ya ustawi wa jamii karibu kabisa na jamii. Na katika viwanja hivi tuna huduma tofauti tofauti kama ambavyo wenzangu wamekwisha kuzieleza, na huduma hizi zinatolewa ili angalau mwananchi ambaye alikuwa anaenda kuzitafuta ustawi wa jamii akitoka pala aende polisi, akitoka pala aende ofisi ya mashtaka, sasa anazipata katika viwanja hivi zote, kwamba watu wa ustawi wa jamii wako hapa, lakini watu wa mahakama wako hapa, lakini watu wa mashtaka wako hapa, jeshi la polisi wako hapa. Kwa hiyo kama shughuli yake au kesi yake imekwama mahakamani, watu wa mashtaka wapo.